A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala takabali mali zenu na mali zetu sote insha Allah taala. Tulifika katika kipande cha Dua Kumayl ambaye kwamba inasema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, wa bi'azamatika allati mala'at kulla shay, na kwa ukuu wako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba umeenea juu ya kila kitu. Ukuu au utukufu wako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipande hiki tunaona kwamba imetumiwa neno adhama. Adhama, wanalugha wanasema kuwa ni al-istighnau anil ghair, ni yule ambaye kwamba yuko na hii sifa ya adhama, yani utukufu au ukuu, yule ambaye kwamba yuko na hii sifa ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maana yake ya hii sifa ni kwamba al-istighna anil ghair, ni kujitosheleza kutokana na kitu chochote kile, yani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja ya kuomba msaada kwa kitu kingine. Ndio inasema wa bi'azamatika, yani takdiri yake ni kwamba wa as'aluka bi'azamatika allati mala'at kulla shay. Kwa ajili hii wao ni wao ya atfi, ni wao ya kuunganisha kuanzia jumla ya kwanza. Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay, ni sawa na useme Allahumma inni as'aluka bi'azamatika allati mala'at kulla shay. Katika udhma ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba haifai kiumbe kingine chochote kile kiwe ni kujipachika hili sifa ya adhama, na lau itakapobainika kwamba kuna mtu amejipachika hii sifa, ikiwa itaingia kwa makhluq, yani ikiingia kwa yule aliyeumbwa, hii sifa itakuwa na maana ya dhambi, itakuwa na maana ambayo kwamba sio maana halisi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa na maana nyingine ambayo kwamba ina maana ya kibri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kuhusiana na hilo kwamba je, mtu anafaa kujitwika hilo sifa ama hafai? Anasema kwamba katika hadithi al-Qudus, al-kibriyau ridai, ile kibria utakatifu na ile kibri ni ridaa yangu mimi, ni vazi langu mimi. Wal azamatu izari, na utukufu na ama hii ukuu ni izari, ni pambo langu, ni nguo langu ambalo kwamba linanistahiki mimi. Kisha anasema katika hadithi al-Qudus, faman nazani fi wahidin minhuma, basi yule ambaye kwamba atakayejaribu kufanya nizaa na mimi, kupambana na mimi katika hizo mbili, yani katika kibria na adhama, alqaitu fi jahannam, yani nitakuwa ni mwenye kumrusha na kumwingiza motoni. Yani mtu kujiita mutakabbir na mtu kujitwika sifa ya adhama ambaye kwamba haifai mtu mwingine.
Yote kujitwika hili sifa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa ni kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ghaniyun, yani ni tajiri, hahitaji mtu yoyote, hahitaji, yani kwamba asili yake sio muhtaji. Ama sisi wanadamu, sisi viumbe vingine ni viumbe ambavyo kwamba tunahitajia, yani kila wakati sisi ni fakiri, kila wakati tunahitajia, kila wakati tunataka msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia aya moja katika Qur'an ambayo kwamba iko katika Suratul Hajj akisema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, na lau nzi, tunajua nzi sisi wote ni mnyama mdogo sana, ambaye kwamba hiyo nzi ana pale popote ambapo kwamba upepo unapiga kwa ukali na kwa nguvu, basi nzi inaenda. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonesha sisi asili zetu vile, asili yetu vile ilivyo. Anasema wa in yaslubuhum dhubab, na lau nzi watakapochukua chochote kutoka kwao. Nzi ni mnyama mdogo sana. Mwenyezi Mungu hajasema kitu kikubwa, amesema tu nzi, mnyama ambaye kwamba ni mnyama mdogo, atakapochukua kitu kutoka kwa huyu mwanadamu, mathalan aje kwako achukue hata kijichakula kidogo, achukue chochote kutoka kwako, anasema wa in yaslubuhum dhubabu, na nzi ikiwa atakapompokonya kitu shay'an, yani kitu, la yastanqidhuhu min, hawawezi kukipata tena, yani hawezi kukipata kwake, yani kutoka kwa huyo nzi, hata wajaribu kumfukuza kivipi hawezi. Kwa nini? Kwa ajili Mwenyezi Mungu anasema dhaufa talibu wal matlub, yani huyo ambaye kwamba amechukuliwa yani hicho kitu kidogo kutoka kwake na nzi, basi hawezi rudisha hata afanye nini. Sasa anajiita mtukufu, anajiita kwamba yeye ametakasika. Kwa nini anajiita hilo jina ambalo kwamba hilo jina sio yake, bali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ndio maana katika asili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika hii dua imetumika bi'azamatika allati malaat kulli shay. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa adhama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutambua ufakiri wetu, baada ya kutambua kwamba sisi tunahitajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, baada ya kutambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye hatuhitaji, bali sisi ndio kwamba tunamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa zetu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie njia zetu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.